Lissu ashinda mapingamizi, ushahidi wa ziada wakataliwa. Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala Ndogo Dar es Salaam imetupilia mbali maombi ya Jamhuri kuwasilisha mahakamani hapo notisi ya ushahidi wa ziada ambayo ulitolewa na shahidi ACP Amini Mahamba katika kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu. Ikumbukwe jana Februari 23, 2026, kwa upande wa Jamhuri kupitia wakili wa serikali mkuu Nasoro Katuga ulieleza mahakama juu ya notisi hiyo yenye ushahidi wa ziada wa ACP Mahamba ambaye alikuwa kiongozi wa upelelezi wa matukio yaliyotokea wakati na baada ya uchaguzi mkuu Oktoba 2025, na walifahamu juu ya ushahidi huo wakati wanamwandaa kuja kutoa ushahidi Februari 16, 2026. Akizungumza wakati wa kusoma uamuzi huo mdogo, Jaji Dunstan Ndunguru amesema kuwa mahakama imezipitia hoja za Jamhuri ambazo walizijenga kupitia kifungu cha 308 kidogo cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne na hoja za mapingamizi za Lissu ambazo alizijenga kupitia kifungu hicho hicho, na mahakama imejiridhisha kwamba notisi hiyo haikidhi vigezo. Jaji Ndunguru amesema, tunaomba kwamba kifungu hicho kinafungua mlango wa kuletwa ushahidi wa shahidi ambaye maelezo yake yalikuweko, lakini kwa bahati mbaya kusomwa wakati wa committal proceedings, yani mwenendo kabidhi, lakini akifungui mlango wa kuleta ushahidi mpya ambao haukuwepo au haukuletwa na ambao umepatikana baadaye wakati committal proceeding, mwenendo kabidhi, ilishafanywa. Mahakama imefafanua kuwa kwa mujibu wa Jamhuri na rekodi za mahakama ni kuwa shahidi ACP Mahamba maelezo yake yalishasomwa kwenye mahakama ya ukabidhi, yaani Kisutu, na ushahidi ambao Jamhuri inataka kuongeza ni wa yaliyotokana wakati na baada ya uchaguzi mkuu, hivyo haukidhi vigezo vya kifungu hicho cha 308 CPA. Mahakama imeenda mapumziko mafupi baada ya Jamhuri kutafakari hayo madogo. Ehe, namna hiyo naona nipitie baadhi ya comment. Lissu ni habari nyingine. Mtu mwingine ameandika alhamdulillah. Mtu mwingine ameandika malengo hupambaniwa. Ehe, mtu mwingine ameandika tunashukuru Mahakama Kuu kwa kuikubali hoja ya Lissu, ehe, na kuitupilia mbali notisi ya Jamhuri. Ehe, hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia taarifa za mahakamani ambazo zimetufikia hivi punde. Ni kwamba Tundu Lissu ameshinda mapingamizi. Siku ya jana nilikuletea story kuhusiana na notisi hiyo ambayo iliwasilishwa na upande wa Jamhuri kwa ajili ya ushahidi wa ziada. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, tumechangamka.